Hali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumza yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya Mwijaku kupewa zawadi ya gari na mke wake, alikuja na kushukuru na kumshukuru mke wake kwa kuandika ujumbe safi kabisa katika ukurasa wake wa Instagram, na akaposti gari hilo likiwa limepambwa kabisa maua safi kabisa. Lakini waja wao wamekuja kushuka kwenye uwanja wa komenti, na komenti zimekuwa ni nyingi sana baada tu ya Mwijaku kumshukuru mke wake kwa kuandika maneno haya hapa. Tunukuu alichokisema Mwijaku afu tuje tusome komenti za wadau wamesema nini baada tu ya Mwijaku kuposti shukrani yake hii. Alisema hivi: asante mama watoto, kidogo chetu kikubwa chao, ubarikiwe zaidi. Asante mama watoto, kidogo chetu kikubwa chao, ubarikiwe zaidi. Akaposti gari hilo ambalo amepewa zawadi, lakini akasema Valentine, akamaliza sasa ndio ninalala. Asante Alice, Mungu akutunze zaidi. Asante Alice, Mungu akutunze zaidi. Akaweka emoji za kushukuru. Lakini waja wao walishuka kwenye uwanja wa komenti, kila mtu aliandika komenti yake safi kabisa, kila mmoja aliandika mawazo yake. Na mimi ninakusii wewe kama mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, andika komenti yako hapo chini na sisi tutakuja tupite nayo kama tunavyozisoma za hawa watu wengine. Huyu hapa alikuja akasema hivi: na wewe Mwijaku usipende kununuliwa tu, wewe pia mnunulie mkeo zawadi mara moja, sijawahi kuona hata ukimtoa happy hawa. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Lakini mwingine huyu hapa alikuja naye akafunguka akasema hivi: hayo magari mwenzetu ana pesa sasa, naomba kuuliza mnapoishi mmejenga au mmepanga? Hayo magari mwenzetu ana pesa sasa, naomba kuuliza hapo mnapoishi mmejenga au mmepanga? Lakini huyu hapa alikuja akafunguka na yeye akaandika komenti yake safi kabisa, akasema hivi: isije kuwa umeitoa Google hilo picha, usije kuwa umelitoa Google hilo picha. Akaweka emoji za kucheka, tunakujua vizuri DC Mwijaku. Lakini huyu hapa alikuja naye akafunguka akasema ya kwake akasemaje? Acheni kufeki maisha, mnaigiza ujinga tu kila siku, mnazawadiana magari. Acheni kufeki maisha, mnaigiza ujinga tu kila siku, mnazawadiana magari. Mkeo ndio anayekupa last time uliposti eti sorry, mkeo ndio anayekupa last time uliposti eti amekupa mkeo kakununulia Alfadi, leo tena kakununulia lingine. Msifanye sisi ni wajinga, msitufanye sisi ni wajinga. Lakini huyu naye alikuja akasema hivi: gari ununue mwenyewe, useme umenunuliwa na mkeo, fala kweli wewe. Gari ununue mwenyewe alafu zeni utuambie sisi eti mkeo wangu ameninunulia. Lakini huyu hapa alikuja akasema, we choko, huu ni ujinga, huu ni ujinga wako. Kuna siku utakuja kulia na kusaga meno. Dunia haipendi watu wajuaji wajuaji na wasemaji sana. Punguza mdomo. Mwangalie Manara, Dr. Mwaka, jifunze. Dunia haipendi watu wajuaji. Dunia haipendi watu wasemaji semaji sana. Dunia haipendi watu wenye pelepele nyingi. Maneno yani kila neno, kila anajifanya anajua, kila yani haiwapendi watu wa hivyo. Dunia inapenda watu ambao ni wastaarabu na wakastaarabika, ndo dunia huwa inapenda kuishi nao. Lakini ukijifanya ni msemaji, na yenyewe itakuja ikusemee. Huyu akasema muulize Haji Sunday Manara na Dr. Mwaka ili uweze kujifunza. Lakini huyu mwingine naye alikuja akasema hivi, sasa ndo matangazo du, sasa ndo matangazo du, mwenye Rolls Royce je, asemeje sasa? Tanzania nzima ni yeye peke yake, ila hajatangaza, hatangazi kila siku, sasa kila mara wala kila mara, hatangazi kila saa wala kila mara. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, una umama mwingi wewe dume.
Eh? Una umama mwingi wewe dume. Wewe eti unapendwa zawadi na unapewa zawadi na mkeo kila mara, una enjoy tu. Fanya kazi wewe umpe mkewe, sio unapewa zawadi na mwanamke. Fanya kazi wewe uweze kumpa zawadi mkeo, sio kila mara mke wangu kanipa hii, nilipewa na mke wangu. Yaani kila ukikutana na rafiki yako, MWIJAKU, hii ulinunua shilingi ngapi hili gari hili? Namwambia hili bana nilipewa na mke wangu. Oh! Eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, usikubali, hakikisha na wewe umempa zawadi ya kilo 65. Lakini huyu mwingine naye alikuja akaandika komenti yake akasema, wo, ni mfano wa kuigwa. Ni mfano wa kuigwa. Na wapenda sana, akaweka emoji za fire. Tatizo wa bongo mna fake life sana na wakati hali ni ngumu kwenu. Tatizo la wabongo bana, wana fake life sana. Lakini mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online kuwa kituo chako pendwa kabisa cha kupatia umbea. Subscribe chaneli yetu kwa taarifa nyingi zaidi. Asante.